Video hii nitakwenda kuzungumzia setting mbili ambazo zinaifanya simu yako kuwa na spidi pamoja na muonekano mzuri wa mafaili pamoja na maandishi. Katika video hii nitaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya setting, alafu mahali hapo nitabonyeza neno my phone, ama sehemu nyingine huwa zimeandikwa about phone, manake inamaanisha hapo juu kabisa hapo my phone. Kwa simu yangu inaonekana hapo Infinix. Nitabonyeza mahali pale, tasubiri pafunguke, itaonekana hivi. Sasa inategemea na aina ya simu yako. Baada ya kufungua sehemu hiyo my phone au about phone, utaenda sehemu ambapo pameandikwa build number mahali hapa chini, somewhere katikati hapa panaonekana build number, pameanza na X657 dash na kuendelea. Mahali pale nitapabonyeza mara 4, manake nitakliki mara 4. Nimekosea, samahani, nitarudia tena mara 4. Baada ya kuclick mara 4 itanipeleka sehemu ama option ya kuweka pattern yangu, security ya simu yangu. Mahali hapa panaonekana giza sababu security. Baada ya kuweka hiyo security nitaletwa neno hapo kama inavyoonekana, you are now a developer. Kwa hiyo nitatoka kwenye hii sehemu, nitarudi kwenye page ya setting kama kawaida. Nitatoka kwenye page ya my phone, nitarudi sehemu ya setting. Nikishuka chini kabisa huku kwenye system hapa chini, nikibonyeza mahali hapa system, bonyeze tuone. Huku chini kuna neno imeongezeka developer option. Developer option ya kuwepo ilikuwa inaishia system update. Kwa hiyo nitabonyeza pale developer option. Sasa developer option ina option tofauti tofauti za setting kwenye simu yako. Inaweza pia ikabadili muonekano wa simu yako. Sasa mimi nazungumzia leo vitu viwili, speed ya simu pamoja na muonekano. Nitashuka sehemu chini huku, kuna sehemu pameandikwa hapa smallest width. Smallest width tunaona pameandikwa 360. Kwa simu nyingi zinakuwa na 360. Zina range hapo. Sasa mimi nitabadili size ya maandishi na muonekano kwa kubadili namba mahali hapa. Tafuta iliyo labda tuweke mia mbili, mbili, sorry, 100. Alafu nitapiga okay, save. Subiri hii process. Itaonekana kama hivi, kama inavyoonekana, manake ni size ya 100 hiyo. Na hii na setting yake ama hizi namba inakuwa ina limit yake kabisa, kwamba hata nikizidisha namba fulani inaishia limit fulani. Kwa hiyo nimeweka 100 imejileta mpaka 320 ndio limit yake. Labda tufute hiyo tuweke namba kubwa labda kama 700. Nitaandika 700 alafu nitapiga okay. Ina process. Unaona kwa maandishi yamebadilika, yamekuwa madogo madogo, ni system nzima ya simu mpaka kwenye setting, kwenye text na kila sehemu. Mfano labda hapa tufanye kurudi back, inafunguka, itakwenda kuonyesha mafaili atakavyo change mafaili. Umeona mafaili yanakuwa size ndogo ndogo ndogo, pia na maandishi kwa kuwa tumeweka namba kubwa. Kwa ukiweka namba kubwa mfano kama 700, maandishi yanakuwa madogo na hizi application, na nikiweka namba ndogo maandishi yanakuwa makubwa, ni kinyume chake. Tukiachana na hiyo system, turudi kwenye system ya speed. Nitarudi kwenye setting kama kawaida, nitarudi kule kwenye develop option, alafu nitashuka nirudishe kwanza nanili, nitashuka na itafuta hapa, nirudishe size iliyokuwepo kwanza ili niweze kuelezea vizuri ikiwa inaonekana vizuri. Taandika pale 360, itaonekana kama hivi, ile size ya kawaida. Nitaendelea kuelezea setting ya pili ama njia ya pili inayohusika na speed ya simu yako.
Speed ya simu yako, kuna sehemu pameandikwa Windows Animation, Animation Windows. Nitabonyeza mahali pale kama inavyoonekana mahali hapa. Kwa nikiselect mfano 10, unaona kama inavyoonekana hapa inaenda slow. Nikiselect namba yoyote, mfano kama moja, hii moja ni ile inayokuwepo kwa simu zote, inakuwepo moja, lakini ukitoa moja nikaweka 10 na kuendelea huku 5 inakuwa slow. Sasa ili speed ya simu yako au simu yako iwe na speed, hauta select hizi zote 10, 5, 2, 1.5. Mimi nitakachokifanya nitaweka animation off. Unaona hizi nyingine zinarudi, zinakuwa zinafanya application yako inakuwa na ndi mambo, simu yako inakuwa slow. Sasa mimi nitatoa, twende tuone. Samahani kidogo, hapa naonyesha tu na mbili inavyofanya kazi. Mbili kidogo inakuwa ina speed kidogo. Sasa hapa nimeweka off, unaona? Kwa off nikiclick tu inakuwa imeshafunguka. Mfano kama ni apps nikiclick inakuwa imeshafunguka, umeona? Inakuwa na speed kidogo. Mfano nirudi nyuma kidogo nionyeshe baadhi ya apps nikiwa nafungua uone zinavyofunguka. Unaona? Nikiclick tu inafunguka papo hapo, inakuwa ina muda wa kurudi sana kuzunguka. Kwa namna hiyo unaweza ukaseti simu yako namna hiyo.